Vile vile katika tofauti za kimaumbile, kuwa mwanamke anatanguliza atifa, emotion. Yeye ana badili ya kutanguliza akili, mwanamume anatanguliza nini? Akili na hazm. Mwanamke anatanguliza atifa. Yaani kwa mfano, anaweza kuja mke wako akwambia, mume wangu, naona mlango mzuri wauzwa kule, mlango wa kioo, nataka tuweke pale nyumbani, mlango wa mbele. Mlango wa mbele uweke mlango wa kioo, shehe. Wa chuma wenyewe washughulikiwa, uende ukaweke wa kioo. Maskini ampenda, lakini kiakili na kiusalama si sawa, utalikataa hilo jambo. Lakini anapokuja na fikra kama hiyo, badili ya kumrukia na kumkaribia, mweleze kwa uzuri, oh mashallah, mlango mzuri na nini, lakini hautufai kwa sababu ya sababu za kiusalama. Kwa upole tu. Unkuja nyumbani ambadilisha namna ya kuweka makochi, amweka kwa namna ambayo kwamba ameiona ni nzuri, wewe umeiona si nzuri, ama pengine za kusababisha matatizo. Mweleze kwa makini, mashallah, umepanga vizuri, lakini hii inaweza kuleta sababu tatizo kadhaa na kadhaa. Kwa upole tu, so ingia wewe kukaribia moja kwa moja tu na kumtolea maneno makali. Kwa hivyo mwanamke anatanguliza atif. Anaweza kuibiwa hapa nje ya msikiti, mwizi akishikwa pale mbele anapigwa, anaambia msameheni, mwateni, na aloibiwa yeye. Atifa. Katika tofauti za kimaumbile kati ya mwanamume na mwanamke, maulama wa ilmu nafsi wanasema mwanamke akili yake ni dawarani, iko mzunguko hivi, anafikiria kimzunguko, yani anaweza kufanya mambo 10, 20, 30 kwa wakati mmoja. Hilo analiweza mwanamke, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyomuumba. Mimi na wewe hatuliwezi. Sisi ni kufanya jambo moja umalize uingie la pili, huwezi kufanya hata mawili kwa wakati mmoja. Ushaona tofauti? Mwanamke yuko katika TV anaangalia kipindi cha Kituruki, wakati huo huo yuko kwenye simu anachati kwenye WhatsApp, wakati huo huo ana mtoto pengine ambadilisha Pampers, wakati huo huo sufuria iko jikoni yuapika. Yani mambo 10 wakati mmoja aweza kuyafanya. Sisi wanaume hatuwezi. Unafanya jambo moja kwa itkani na uzuri, alafu ndio unaenda mbele. Sasa unapokosa kujua maumbile mwenzako, hapa ndio inaleta shida. Amekuja mke anamwona mwanamume kwa mfano anaangalia habari, anakuja anamzungumzisha. Yashakuwa mambo mawili. Akili iko katika kuangalia habari, huku anazungumzishwa na mke wake. Hawezi hayo mambo mawili kuyafanya kwa wakati mmoja. Mwanamume ashakuwa mkali, mwanamke mkorofi wewe, hunioni naangalia habari mpaka uje unisumbue. Ambapo yeye kimaumbile mwanamke yuwaweza, amefanya vile anavyofanya yeye daima. Lakini angejua kuwa mume wake hawezi, asingemzungumzisha wakati huo, angemwacha mpaka amalize kuangalia habari. Na mume angejua kuwa mke wake yuwaweza kuyafanya, angelifahamu, akamwambia nisubiri nimalize, alafu tutazungumza. Kuna haja kila mmoja kujua maumbile ya mwenzake.